Rafiki, nakukaribisha katika somo letu linalosema mafundisho ya awali ya Kristo. Hii ni sehemu yetu ya pili. Nina furaha kwamba umeweza kupata fursa ya kuendelea kufuatilia somo hili. Kama ukupata nafasi ya kuangalia sehemu ile ya kwanza, nitakushauri ufanye hivyo ili uweze kuwa na msingi mzuri. Mafundisho ya neema na kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa mahususi kujenga imani yako ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa maneno mengine, ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na kutenda kama Kristo. Katika sehemu yetu ya pili ya mafundisho haya, tutaangalia kitu kinaitwa kutubia kazi zisizo na uhai. Moja kwa moja basi twende kwenye Waebrania mlango wa 6. Ni kukumbushe kwamba tulishaangalia tukawa tuna msingi mzuri, tukaona kwamba msingi wa kweli wa mwenye haki ni Yesu Kristo. Na tukaangalia mambo kadhaa. Kubwa tuliloliona ni kwamba tuliona kwamba Mungu ametuchagua kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, kisha akatuita ili tufanane na mwana wake ambaye ni Yesu Kristo, ili Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na tukaona kwamba anaposema ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, anamaanisha mzaliwa wa kwanza kutoka katika walio wafu. Na tukaona basi kwamba Kristo akiisha kufufuka hafi tena. Na kwa maana hiyo mimi na wewe tulizaliwa mara ya pili, tumeitwa tufanane na huyu Kristo aliyefufuka, huyu Kristo aliyeshinda mauti. Na tukaona basi ili hayo yaweze kutimia, ndio maana Mungu kwa neema yake na kwa upendo wake na kwa rehema zake akaamua kwamba mimi na wewe tuwe ni wenye haki, watakatifu, wasio na hatia, mawaa wala lawama mbele zake kupitia kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Kwa hiyo sehemu hii sasa nataka tuendelee mbele kidogo, tuendelee na uchambuzi wetu. Na katika yote haya tunayojifunza tutakuwa tukirudia kwa kumwangalia Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Huo ndio msingi wetu. Waebrania 6:1 anasema hivi: kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwenendo ili tuufikirie utimilifu. Nakumbuka utimilifu nini? Upendo. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai, na wa kuwa na imani kwa Mungu, na wa mafundisho ya mabatizo, na kuwekea mikono, na kufufuliwa wafu, na hukumu ya milele. Na hayo tutafanya Mungu akitujalia. Kwa hiyo anasema mafundisho ya awali ya Kristo ni yepi? Moja, anasema kwamba ni kutubia kazi zisizo na uhai. Mbili, anasema imani kwa Mungu. Tatu, anazungumzia mafundisho ya mabatizo. Alafu nne, anazungumzia kuwekewa mikono. Tano, anazungumzia kufufuliwa wafu. Na sita, anazungumzia hukumu ya milele. Na ndio mambo ambayo tunajaribu kuyaangalia katika hili somo letu linaloitwa mafundisho ya awali ya Kristo. Sasa moja kwa moja basi twende tukaangalie kutubia kazi zisizo na uhai. Anasema kutubia kazi zisizo na uhai. Yatuweke hapa. Kutubia kazi zisizo na uhai. Sawa, kutubia kazi zisizo na uhai. Sasa tuanze labda na kuangalia neno kwanza kutubu, si ndio? Kutubu inatokana ama kunatokana na neno toba. Si kutubu ni kitendo, toba ni jina ama neno. Sawa? Kwa Kiingereza tungesema verb na noun. Mimi sikuwa mtaalamu sana wa Kiingereza, lakini ndio hivyo. Sasa kabla hatujafika mbali, nataka kwanza tuangalie neno toba maana yake nini? Repent ama repentance maana yake nini? Ili neno toba sorry, Limetokana na neno la Kigiriki ambalo linasema metanoia. Metanoia. Sawa? Neno toba limetokana na neno linaitwa la Kigiriki linasema metanoia. Lakini pia kwenye lugha ya Kiingereza ndo anasema repent ama repentance. Repentance, repent, kile kitendo cha kutubu. Repentance. Sawa rafiki. Sasa nataka tuangalie mambo machache. Kwa hiyo kwenye Kigiriki anaposema metanoia anamaanisha, ama anapozungumzia kutubu, maana yake anamaanisha change the way you think, badilisha namna unavyofikiri. Sawa? Ama change your mindset. Kwa hiyo tukasema toba, tafsiri yake ni kubadilisha mtizamo au namna mtu anavyofikiri. Tuko sawa rafiki? Kwa hiyo tunapozungumzia toba ama kutubu, maana tunazungumzia ni kubadilisha namna ambavyo unafikiri. To change your mind or to change your mindset, kubadilisha mtizamo. Ndio maana ya toba. Sasa niseme kitu hichi kwamba swala zima la toba linahusiana na akili yako. Linahusiana na akili yako. Na actually tungekuja kwenye neno la Kiingereza anaposema repent, repent, tuna haya maneno mawili. Si ili neno pent maana yake ni juu, repent maana yake ni rudisha juu. Kwa hiyo kutubu inahusiana na kufikiri kwako. Tuko sawa? Sasa twende nikuonyeshe kitu kwenye Mathayo. Mathayo mlango wa 3. Tunafahamu mtu anaitwa Yohana Mbatizaji. Alikuja akihubiri katika Uyahudi wote. Sasa nianze mstari ule wa 3. Sasa ndipo alimwendea Yerusalemu wote. Ngoja tuanze mstari wa kwanza. 3 mstari wa kwanza Mathayo. Anasema siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, mstari wa 2, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Alafu mstari wa 5 anasema ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordan, naye akawabatiza katika mto Yordan, huku wakizungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kukimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Abrahamu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Abrahamu watoto. Sasa sikilize. Kwa hiyo anazungumzia moja, tunasema toba, nabadilisha mtizamo, si ndio? Au namna anavyofikiri. Alafu mbili, nikishabaliza hiyo natakia nini? Iambatane na nini? Na matunda ya toba. Okay. Iko hivi. Chukulia nilikuwa nakwenda upande huu kusini nini magharibi. Ninatembea alafu baadaye nashtuka kwamba mbona sifiki kule ninakokwenda? Mbona safari iliyopita nilitumia nusu saa tu, sasa hivi nimeshatembea zaidi ya masaa mawili alafu sijafika. Nadhani nimepotea. Sehemu sahihi ya kuelekea ilikuwa ni upande ule kule.
Sasa kitendo cha kusema kwamba hapa nimepotea, nitageuka nirudi kule nilikotoka, maana yake nini? Hiyo ndio toba. Nimebadilisha mtizamo kwamba hii njia sio sahihi, narudi kule nilikotoka. Nitakapogeuka na kuanza kwenda kule nilikotoka, maana yake kwa maana ya mashariki inaitwa matunda ya toba. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji anawaambia kwamba toba ya kweli sio tu kwamba nabadilisha na mtizamo, lakini pia nageuka, alafu mwenendo wangu unaanza kuwa sawasawa na mtizamo wangu mpya. Kwa hiyo anasema toba inakamilika pale ambapo itakuwa inaambatana na mwenendo mpya ama mtizamo mpya ama utendaji mpya. Nisha niliweke kwanza hilo. Kitu kingine ambacho nataka nikiingize hapa ili tuweze kuelewana, twende kwenye Marko mlango wa 4. No, mlango wa kwanza, sorry. Marko mlango wa kwanza na mstari wa 14. Marko mlango wa kwanza na mstari wa 14. Anasema hivi mpaka wa 15. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo anasema Yesu anahubiri, anasema tubuni na kuamini Injili. Tubuni na kuamini Injili. Sasa Injili inahusu nini? Tunafahamu kitu kimoja hapo, amesema habari njema ya Mungu. Alikuwa akihubiri habari njema ya Mungu akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa habari njema inahusu nini? Ili niweke wazi kabisa mapema hapa hapa. Tutarudi hapa Marko 1, twende Warumi 1 kwanza. Twende Warumi mlango wa kwanza. Warumi mlango wa kwanza na mstari ule wa tuanze mstari wa kwanza. Anasema hivi: Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa ahubiri injili ya Mungu, habari njema ya Mungu, ambayo Mungu amekwisha kuahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe alizaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo anasema injili hii, injili inazungumziwa hii habari njema hii. Habari njema inahusu mambo mawili. Moja, inamhusu Yesu Kristo. Tuko sawa sawa rafiki? Ehe. Alafu twende kwenye Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza, tuanze mstari ule wa 17. Anasema hivi: maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Si ndio? Kwa maneno mengine anazungumzia kwamba Yesu Kristo pamoja na kazi yake ya msalaba. Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Alafu mbili, tukirudi kule kwenye Marko sasa, Marko 1:14-15 tena. Marko 1:14-15. Anasema hivi akisema wakati akisema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo pia anazungumzia kuna habari ya nini? Ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Sawa? Kwa hiyo Injili inamhusu Yesu Kristo, Injili inahusu ufalme wa Mungu, si ndio? Lakini pia inaitwa Injili ya neema, Injili ya amani na kadhalika na kadhalika. Lakini Yesu Kristo ndo analeta neema, ufalme wa Mungu una amani ndani yake. Kwa hiyo hayo mambo mawili makubwa ndo yamebeba Injili. Sasa angalia, tuko mstari wa 14 15. 15 anasema hivi: Bwana Yesu anaongea, anasema akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili. Anasema tubu kisha amini. Nini? Habari njema inayomhusu nani? Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba pamoja na ujio wa ufalme wa Mungu. Nachotaka ukiona ni kitu hichi rafiki, kwamba toba ya kweli inabadilisha mtizamo kuhusu namna ilivyokuwa inaamini kitu fulani, alafu inaanza kuamini tofauti. Toba ya kweli siku zote nabadilisha mtizamo alafu naamini. Kubadilisha mtizamo maana yake nabadilisha mtizamo, nageuka, naamini. Naacha kuamini nilichokuwa nakiamini kwa sababu mtizamo wangu umebadilika, sasa naanza kuamini tofauti. Ndicho ambacho Bwana Yesu anasema. Anasema tubu, amini Injili. Kwa hiyo toba ya kweli sio tu inabadilisha mtizamo, lakini inageuka, inaacha kuamini kitu kimoja. Hamna toba ambayo haiambatani na kuamini, ndio ninachotaka kusema. Toba ya kweli siku zote inaambatana na kuamini. Sawa? Toba siku zote inaambatana na kuamini. Ngoja niandike hapa. Namba 3. Toba siku zote inaambatana na kuamini. Hakuna toba ambayo haiambatani na kuamini. Sasa unaamini nini? Tunafahamu kufuatana na Biblia yetu, Agano Jipya, tunaamini habari njema inayomhusu Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba pamoja na ufalme wa Mungu. Tuko sawa? Okay. Ngoja nikupe ushahidi mwingine. Twende kwenye Luka 24. Bwana Yesu amefufuka hapa, katokea wanafunzi wake wanazungumza. Yo. Tuanze mstari wa 46. Anasema hivi, 46 hadi 47. Ama tutaenda mpaka mstari wa 49, sio mbaya. Luka 24, 46 hadi 49. Anasema hapa Yesu amefufuka, Bwana Yesu amefufuka. Anasema akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Anasema mataifa yote watahubiriwa. Kumbuka huwa tunahubiri ili watu waamini. Yesu alikuja akihubiri ili watu waamini. Anasema tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anatueleza hapa kwamba mstari wa 46 ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Kwa hiyo maana yake ni nitahubiriwa hii habari njema kuhusu kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kupitia msalaba wake, kuhusu kumwagika kwa damu yake na kuondoa dhambi zangu, na kisha watu watatakiwa kuliamini hili jina, kwa maana hakuna jina lingine lolote tupasalo kuokolewa kwao isipokuwa jina la Yesu. Anasema natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Sasa kuna kitu nataka ukione, kwamba utaona kila mara watu walipohubiriwa Injili, especially habari ya Yesu, walipoamini, maana yake ni kwamba walitubu, geuza mtizamo, wakamwamini Yesu. Baada ya kumwamini Yesu wakajazwa Roho Mtakatifu. Sasa nitairudia. Nitarudi hapo mahali pake. Kwa anasema, lakini utanichana sema mwalimu, lakini na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanza tangu Yerusalemu. Mbona sioni toba, mbona sioni toba na kuamini? So, toba na kuamini. Nitakuonyesha sasa hivi. Twende Warumi mlango wa 10. Tuanze mstari wa 9. Anasema hivi, tutaenda mpaka mstari wa 17. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. 11. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hata tayarika. Kila amwaminie nani? Yesu. Hata fanya nini? Hata tayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
13, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama ni miguu yao wahubiriwa habari ya mema. 16, lakini si wote waliotii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo anasema panapohubiriwa maana yake nini? Itasababisha nibadilishe mtizamo. Nikibadilisha mtizamo nitaanza kutia imani yangu kwa Yesu. Kwa toba siku zote unabadilisha mtizamo alafu unaanza kuamini tofauti. Ndio maana huwa naanza kwenye mafundisho haya ya neema na kweli tunasema hivi, ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Kwa hiyo kuamini kwako ni matokeo ya kufikiri kwako. Huwezi ukarekebisha kuamini kwako mpaka umerekebisha kufikiri kwako. Na unapobadilisha kufikiri ndio inaitwa toba. Toba sio kulia. Third, malizia kwa mfano mwingine kwenye Matendo ya Mitume mlango wa pili, sio mfano actually ushahidi mwingine. Siku ya Pentekoste, nani amehubiri? Petro amehubiri kweli kweli. Sasa nataka nianzie mstari wa 36. Matendo ya Mitume 2:36 nenda mpaka 39. Anasema basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mlimsulubisha kuwa Bwana Kristo. Anazungumza na watu pale Yerusalemu. 37. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tubuni mkabatizwe katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, na mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Anasema kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo unaona toba, nabadilisha mtizamo alafu naamini tofauti. Sasa baada ya kusema hayo, na nani mwenyeelewa kuhusu toba? Maombi ya rehema ama maombi ya utakaso ambao ni maarufu sana, watu wanatumia Zaburi ya 51. Hayo sio, hiyo sio toba. Hiyo inaitwa ngonjera. Kwa lugha ya kibiblia inaitwa ni kutubia kazi zisizo na uhai. Si, toba ya kweli ni nini? Ama toba ya kweli inatakiwa ifanye nini? Toba ya kweli inatakiwa kufanya nini? Ngoja niandike na swali kabisa hapo ili tuweze kuelewana. Si kunawezekana watu wengine hawaelewi maana ya toba. Toba inatakiwa ifanye nini? Kwa nini Biblia izungumzie kutubia kazi zisizo na uhai? Kwa maana mengine kutubia kazi zisizo na uhai maana yake ninasema ni kutubia matendo mafu, kazi zilizokufa. Yaani ni kazi ambazo, ngoja nikuonyeshe kitu. Twende Matendo ya Mitume. Tuanze twende mlango wa 11. Moja kwa moja. Sasa nitakueleza tu kitu hapo, utaenda kusoma mwenyewe. Kwenye Matendo ya Mitume 10 kuna mtu mmoja anaitwa Kornelio, akiwa kwenye maombi katokewa na malaika, kaambiwa atume watu waende wakamlete Petro. Petro akija atamueleza ampasayo kufanya. Petro anakuja anaanza kumhubiria habari za Yesu Kristo. Huyu mtu na familia yake wote wanaamini, alafu wanaokoka, wanajazwa Roho Mtakatifu. Then Wayahudi wanasikia kwamba Petro amekwenda kwa watu wa mataifa. Ilikuwa ni haramu kwa Wayahudi kuchanganyika na watu wa mataifa, especially kula nao. Kwa hiyo wanamchukua mtume Petro, Wayahudi wenzake wanamweka kichimoto. Kwa hiyo story yetu inaanza Matendo ya Mitume mlango wa 11, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 18 ili uweze kuelewa context. Anasema basi mitume na ndugu waliokuwako katika Wayahudi wakapata habari ya kwamba watu wa mataifa nao walipokea neno la Mungu. Na Petro alipopanda kwenda Yerusalemu, wale walio wa tohara, yani Wayahudi, wakashindana naye. Kwa hiyo wanabishana naye wakisema, uliingia kwa watu wasiotahiriwa ukala nao. Petro akaanza kuwaeleza kwa taratibu akasema, nalikuwa katika mji wa Yafa nikiomba, roho yangu ikazimia. Actually sio kuzimia, aliingia kwenye trance, alikamatwa kwenye maono. Anasema nikaona mkono Nikaona maono, chombo kinashuka kama nguo kubwa inatelemshwa kutoka mbinguni kwa pembe zake nne, kikanifikilia. Nikakitazama sana nikifikiri, nikaona wanyama wa nchi wenye miguu minne na wanyama wa mwituni nao watambao na ndege wa angani. Nikasikia na sauti ikiniambia, ondoka Petro ukachinje ule. Nikasema, hasha Bwana, kwa maana kitu kilicho kichafu na kilicho najisi hakijaingia kabisa kinywani mwangu. Sauti ikanijibu mara ya pili kutoka mbinguni, alivyovitakasa Mungu usivinene wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha vitu vyote vikavutwa tena juu mbinguni. Na tazama, mara hiyo watu watatu wakasimama mbele ya nyumba tuliokuwamo, waliotumwa kwangu kutoka Kaisaria. Roho akaniambia nifuatane nao, nisione tashwishwi. Ndugu hawa sita nao wakaenda pamoja nami. Tukaingia katika nyumba ya mtu yule, akatueleza jinsi alivyomuona malaika aliyesimama nyumbani mwake na kumwambia, tuma watu kwenda Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro, atakaye kuambia maneno ambayo yatakuokoa wewe na nyumba yako yote. Ikawa nilipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi mwanzo. Nikalikumbuka neno lile la Bwana jinsi alivyosema, Yohana alibatiza kwa maji kweli, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Sasa sikia kuanzia mstari wa 17. Basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tuliomwamini Bwana Yesu Kristo. Tuliomwamini Bwana Yesu Kristo. Tuliomwamini Bwana Yesu Kristo. Tuliomwamini Bwana Yesu Kristo. Mimi ni nani niweze kumpinga Mungu? Waliposikia maneno haya wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba liletalo uzima. Kwa hiyo toba ya kweli inatakiwa kufanya nini? Tunasema toba ya kweli inaleta uzima. Kwa hiyo ina maana una toba inayoleta uzima na una toba inayoleta mauti, kufa. Kwa hiyo anapozungumzia kutubia kazi zisizo na uhai, anazungumzia toba iletayo mauti na anazungumzia toba iletayo uzima. Vitu viwili tofauti. Sika nanyelewa rafiki? Toba iletayo mauti na toba iletayo uzima, kutubia kazi zisizo na uhai. Maana ni kwamba unatubu, unatubu, lakini hicho kitu hakikuletei uzima. Mwisho wa siku utaishia kufa tu. Okay, sasa ngoja tuanze kufafanua. Kwa hiyo anasema na hawa kina Kornelio walijaliwa na Mungu toba iletayo uzima. Kwa sababu gani? Walimwamini Yesu. Kwa hiyo ninapomwamini Yesu napata nini? Uzima. Kwa hiyo toba ya kweli inaleta nini? Uzima. Toba yoyote isiyoleta uzima hiyo ni feki. Okay. Tena taratibu. Kwa sababu ya kutokuwa na muda, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Alafu nyingine nitakwambia ukasome mwenyewe. Twende Waebrania 12. Waebrania 12 tuanze mstari wa ngoja nitafute kidogo mara moja, nipe muda. Waebrania mlango wa 12, twende mstari wa come on. Okay, tuanze mstari wa 10 na ngapi tuanze? Tuanze mstari wa tuanze mstari wa 16. Waebrania 12 tuanze mstari wa 16 mpaka wa 17. Waebrania 12 16 hadi 17. Sikia anachosema. Anasema asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu ama kumheshimu Mungu kama Esau, Alivyouza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Kwa hiyo anasema Esau pamoja na kwamba alilia sana, akatokwa na machozi sana, lakini Biblia inasema kwamba hakutubu. Okay, inawezekana wewe hujui story. Iko hivi. Nenda kasome kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 27. Yakobo anachukua urithi wa kaka yake. Esau ametoka mawindoni, anasikia njaa, anamkuta Yakobo ana mchuzi wa dengu, bakuli ya dengu, anaambia nipe mchuzi kidogo nile, na njaa mimi. Yakobo anamwambia Esau, nipe haki yako ya mzaliwa wa kwanza nitakupa. Anasema kwani uzaliwa wa kwanza ni kitu gani? Yakobo anamwambia hapa kwa Mungu. Esau anaapa, anaachilia haki yake ya mzaliwa wa kwanza, anapewa bakuli la dengu, anakula chakula. Ndio anasema chakula kimoja tu. Baadaye baba yake anataka kufa, mlango wa 27, anamwambia nenda kawinde uje unitengenezee chakula kitamu kizuri nile, alafu nikubariki. Huyu anavyoenda porini, Rebeka yuko mlangoni, mama yao amesikiliza. Then anamwambia Yakobo, nakutengenezea chakula na kuvalisha ngozi, nenda kwa babako akubariki. Yakobo anaenda anabarikiwa. Esau anakuja anasema babangu amka ule. Baba anasema nani wewe? Anasema mimi Esau mwanao mpendaye sana. Baba anasema yule aliyetoka hapa ni nani? Then wanagundua kwamba aliyetoka pale ndani alikuwa ni Yakobo. Esau analia. Anasema baba yangu, huna hata mbaraka mmoja tu baba yangu unibariki, please please. Analia kilio kweli kweli. Biblia inasema hayo machozi mengi hayakuwa toba. Think. See, hii hapa. Nisome mstari wa 17. Anasema maana majua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa. Alafu anakupa sababu kwenye mabano. Maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Kwa nini? Hakuwa muungwana. Angemwambia baba yake mzazi, baba sikiliza, mimi nilitoa haki yangu ya mzaliwa wa kwanza nikampa Yakobo kwa mapatano, hajanitapeli. Hilo ni la kwanza. Na nafahamu kwa kuwa yeye ana haki ya mzaliwa wa kwanza, basi mbaraka wa Abrahamu unatakiwa uje juu yake. Hayo ni makosa ambayo niliyafanya mimi. Tunarekebishaje? Si kubali, si ndio? Badilisha mtizamo kwamba natambua sasa. Lakini alikaa kalia, anasema yule jamani tapeli, amechukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza na sasa amechukua mbaraka wangu. Kwa hiyo machozi mengi rafiki hayasaidii. Ndio maana nikasema Zaburi ya 51 haikusaidii. Sio toba ya kweli. Hiyo ni kutubia kazi iliyokufa. You see, toba ya kweli inakupa ujasiri mbele za Mungu. Si ukichukua Zaburi ya 51 kwa mfano, sina muda tu, lakini ngoja nikuonyeshe kitu kidogo. Zaburi ya 51 ni zaburi ambayo aliitumia Mfalme Daudi. Na Daudi aliitumia baada ya kuchukua mke wa mtu akasababisha yule mume afe. Story ya Uria nadhani wote mnaijua. Na baadaye Daudi akawa anaomba hizo rehema mbele za Mungu. Sasa sikiliza kitu kimoja. Daudi alikuwa hajazaliwa mara ya pili. Wewe rafiki umezaliwa mara ya pili. Daudi hakuwa mwana wa Mungu. Wewe rafiki ni mwana wa Mungu. Daudi anasema kwamba naomba usiniondolee rehema zako. Anaomba rehema, analia kuhusu rehema. Okay. Tukasome mara moja pale chap. Ni kosoe mambo machache, sio nikosoe, nirekebishe mambo machache. Nisikilize tu, usikasirike, wewe nisikilize tu. Si unajua kama hujajitambua rafiki ni shida. Sikia. Zaburi ya 51 anasema hivi: Ee Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Okay, tumeona toba ya kweli, ninapomwamini Yesu Kristo dhambi zinaondolewa.
Tumeona hivyo Luka 24 mstari ule wa 47. Tumeona kwenye hata kwa Kornelio, ukaenda story kwa Kornelio. Unapomwamini Yesu Kristo dhambi zinaondolewa. Dhambi haiondolewi nje ya kuliamini jina la Yesu. Sasa swali ni kuulize, wewe ambaye unalia rehema sasa hivi, je, unamwamini Yesu Kristo ama umwamini? Kama unamwamini, dhambi yako ipo ama imeondolewa? Si, toba ya kweli kazi yake ni kuleta uzima. Inaleta uzima baada ya Kornelio kumwamini Yesu. Okay, labda tukasome pale kwanza. Yaani hiyo ni advertisement tu ya kwanza. Tutarudi hapa Zaburi ya 51. Twende Matendo ya Mitume nikuonyeshe kitu. Matendo ya Mitume mlango ule wa 10 kwa Kornelio. Nakumbuka story ya Kornelio tunataka kuisoma muda sio mrefu. Petro ameenda anahubiri injili pale. Nianze mstari wa 38 haraka haraka. Anasema hivi: habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na nani? Na Ibilisi. Anasema kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Huyo nani? Yesu. Anasema nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo, yani Yesu, Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu. Ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka katika wafu. 42. Akatuagiza, yani Yesu akatuagiza kuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na walio wafu. Huyo, yani Yesu, manabii wote hushuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya dhambi inaondolewaje rafiki? Kwa kuliamini jina la Yesu. Ngoja tusoma ile nyingine turudi, lakini nikuonyeshe tena. Twende kwenye Luka. Luka 24, Luka 24 na mstari wa 46 na 47 tumeusoma, ngoja tusome tena. 46 47 anasema hivi. Bwana Yesu mwenyewe, sikia maneno ya Bwana Yesu. Anasema akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Si, unapomwamini Yesu dhambi yako inakuwa imeondolewa. Sasa swali ni hili. Swali ni hili. Turudi kule Zaburi ya 51. Swali ni hili rafiki. Wewe unamwamini Yesu ama humwamini Yesu? Unasema ya lakini nini? Unamwamini Yesu ama humwamini Yesu? Unasema namwamini. Kama unamwamini Yesu, umemfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake ni kwamba dhambi yako imeondolewa. Na dhambi yako imeondolewa sio kwa sababu ya matendo yako kuwa mema. Kwa nini Mungu ameondoa dhambi yako? Ama ameondoa dhambi yako kwa kuangalia nini? Kabla ya kurudi Zaburi ya 51 tena twende kuonyeshe Waefeso 7. No, Waefeso mlango wa kwanza, sorry. Waefeso mlango wa kwanza. Nitaanza mstari ule wa 3 tutaenda mpaka ule wa 7. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye wakati uliopita aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotangulia kutuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Tuliona kwenye somo lililopita. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendo. Sasa sikia mstari wa 7. Katika yeye huyo, yani Yesu Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo mimi na wewe rafiki tunasamehewa, dhambi zetu zimeondolewa sawa sawa na wingi wa neema ya Mungu kupitia damu ya nani? Damu ya Yesu Kristo. Ndio maana unapoliamini jina la Yesu dhambi yako inakuwa imeondoka. Kwa hiyo swali linakuja, unamwamini Yesu ama humwamini Yesu? Unasema namwamini. Kama unamwamini, dhambi yako ipo, imeondolewa. Imeondolewa. Si? Sasa turudi kule Zaburi ya 51 mara moja nikuonyeshe kitu alafu tutaendelea. Nitachukua tu pointi moja nyingine alafu itakuwa imetosha, maana hatuna muda, tuna mambo mengi ya kuzungumza. Kwa hiyo tuliona Zaburi ya 51 mstari wa kwanza anasema, Ee Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Kwa moja, wewe hauna makosa kwa sababu unamwamini Yesu Kristo. Kwa kuwa unamwamini Yesu Kristo, dhambi zako na uovu wako Mungu haukumbuki tena kabisa. Tukaenda kusoma kwenye Waebrania 10.
Anasema maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Yes, hukumu yako ilitolewa kwenye mwili wa Yesu pale msalabani. Si, Yesu alichukua dhambi yako yeye, yako wewe, akaenda akahukumiwa msalabani. Ndio maana sasa hivi unatia imani kwake. Na unapotia imani kwake ndo tunaita nini? Toba ya kweli, toba iletayo uzima. Hiyo nyingine ya kulia haileti uzima. Alafu anasema hivi, tazama, anasema mstari wa 5, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Sikiliza, wewe ulivyozaliwa haujazaliwa hatiani. Isi ulizaliwa na mama yako, yes. Baadaye ulivyompokea Yesu Kristo ulikufa pamoja naye. Ulivyofufuka ukawa umezaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu na kwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo wewe hujazaliwa katika dhambi, umezaliwa mara ya pili kwa Mungu mwenyewe. Anasema bali wale, alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Bali wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mwili wala ya damu wala ya mtu, bali kwa nini? Kwa mapenzi ya Mungu. Wewe hujazaliwa hatiani, rafiki. Alafu unaendelea anasema unisafishe kwa hisopo, sorry, inaenda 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 inaenda. Alafu anasema mstari wa 10, Ee Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Mungu anasema katika Waebrania 13:5, sitakuacha wala sitakupungukia. Katika Yohana 14 mstari wa 16 hadi wa 17, Bwana Yesu anasema nitamwomba Baba naye atawaletea Roho Mtakatifu, msaidizi, ndiye Roho wa kweli, ambaye atakaa na ninyi muda gani? Milele. Kwa hiyo huwezi ukatumia Zaburi ya 51 wewe ulizaliwa mara ya pili. Hii inahusu watu ambao walikuwa hawajazaliwa mara ya pili. Wewe umezaliwa mara ya pili. Achana na hii kitu. Amini, amini, amini. Kumbuka tubu, unabadilisha mtizamo alafu unaamini kitu. Badilisha mtizamo kwamba kazi ya Yesu Kristo ilitosha. Kwamba wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, wewe hauna hatia, mawaa wala lawama mbele zake Mungu kwa sababu ya nani? Ya Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Si hiyo ndio toba ya kweli? Tuko sawa rafiki? Okay. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Unakumbuka wakati tunaelekea mahali, wakati tunakuonyesha kitu, twende kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 6, alafu nitakwambia kitu. Si, toba ya kweli siku zote inaleta uzima rafiki. Toba ya kweli sio kulia. Ukifanya hivyo inaitwa kutubia kazi zilizokufa. Sikiliza hii kitu. Yuda Iskariote, Biblia inatuambia kwamba alimsaliti Yesu. Akachukua vipande 30 vya fedha. Alafu akasababisha Yesu akakamatwa. Baadaye Yuda Iskariote anaumia. Anasema nimesaliti damu isiyokuwa na hatia. Anarudisha vile vipande vya fedha, wale Mafarisayo na makuhani wanakataa kupokea. Biblia inasema akalia sana, akaenda akajinyonga. Aliishia wapi? Jehanamu. Wakati mitume wanachaguana, wanasema tutafute mtu atakayeziba nafasi ya huyu jamaa, alafu wanakoti maandiko yalivyoandikwa. Lakini wakati huo huo una Petro. Bwana Yesu anawaambia kabla jogoo halijawika mara tatu utakuwa, kabla jogoo halijawika mara mbili utakuwa umenikana. Aidha mara mbili au mara tatu sijui. Anasema utakuwa umenikana. Yesu akiwa amekamatwa, inakuwa vile vile kama Bwana Yesu alivyosema, kabla jogoo hajawika mara tatu sijui mara mbili utakuwa umenikana mara tatu. Petro of course alilia, lakini angalia kitu kimoja, hakwenda kujiua. Mwisho wa siku Yesu alipofufuka, kanisa ameachiwa nani? Petro. Kwa nini? Kwa nini asipewe Yuda aliyejiumiza sana mpaka akaenda akajinyonga? Kwa nini apewe Petro? Kwa sababu toba yake ilikuwa ya kweli. Kwa hiyo kujitesa, ukakaa na njaa, ukalala porini, ukajiita wewe ni konokono, ukajiita wewe ni mdudu, wewe ni mjusi asiyekuwa na mkia, wewe ni chura ambaye hana jicho moja, wewe ni unadhania kwamba unamfurahisha Mungu, inaitwa ni kutubia kazi zilizokufa. Toba ya kweli inabadilisha kuamini vibaya. Kwa kufanyaje? Kwa kubadilisha kufikiri, alafu naanza kuamini sahihi. Na kuamini sahihi ni kutia imani yangu na tumaini langu kwa nani? Kwa Yesu Kristo, na Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba peke yake. Nyingine yote Biblia inaita ni hekima ya kibinadamu, ambayo haileti matunda. Sijui kama unanielewa rafiki. Wote walimsaliti Yesu. Petro alimkana, Yuda Iskariote alikana, lakini Yuda amejinyonga. Wengine wanajipiga, wengine wanajitesa, wengine wanafanya nini? Haiendi hivyo. Toba ya kweli, unaacha kufikiri namna fulani, unageuka alafu unaanza kuamini tofauti. Na Yesu anasema nini? Tubuni na kuamini nini? Aminini habari njema. Nini habari njema? Kwamba Yesu alikufa wewe usife. Yesu alichukua dhambi zako ili wewe nini? Wewe uwe mwenye haki. Hiyo ndio toba ya kweli. Tuko Wakorintho wa kwanza mlango wa 6. Sikiliza. Sikiliza hiki kitu. Tuanze mstari wa 9 kwa sababu ya kuokoa muda. Anasema hivi, Wakorintho wa kwanza 6:9. Haleluya. Anasema hivi: au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu, sikiliza, na baadhi yenu wakati uliopita mlikuwa watu wa namna hii. Lakini, kwa hiyo sahau yote yaliyosemwa hapo. Lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Hajasema katika matendo yako rafiki, amesema katika jina la nani? La Bwana wetu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Nini? Ulipogeuka na kuamini habari njema kwamba kuna mtu anaitwa Yesu wa Nazareti, alichukua dhambi yako, akaenda akafa msalabani ili nini? Ili wewe usife. Akaenda kuzimu, akafanya kila kitu ili wewe uwe na uhusiano na Mungu. Akafufuka wewe mwenye haki. Ulivyoamini, anasema ulioshwa, ulitakaswa, ulihesabiwa haki. Yote ni kwa nini? Kwa imani. Si? Hiyo inaitwa toba iletayo nini? Iletayo uzima. Na ndio maana baada ya hapo unapewa Roho Mtakatifu. Sio kwa sababu ya matendo yako, sio kwa sababu ya chochote unachokifanya. Sasa niseme kwa kifupi hivi. Iko hivi. Tendo lolote nalojaribu kulifanya ili nikubaliwe na Mungu, ili nipate kibali na Mungu mbele za Mungu, pasipo kutegemea kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, inaitwa ni kutubia kazi iliyokufa. Inaitwa ni kazi iliyokufa. Chochote ambacho nafanya ili kutafuta uhalali mbele za Mungu, chochote ambacho nafanya ili kupata kibali mbele za Mungu zaidi ya kumwamini Yesu Kristo, hiyo inaitwa ni kazi iliyokufa. Si kama nategemea Mungu ajibu maombi yangu kwa sababu ya fungu langu la 10, hiyo ni kazi iliyokufa. Kama nategemea Mungu ajibu maombi yangu kwa sababu nimefunga, hiyo ni kazi iliyokufa. Kwa hiyo hatufungi. Kwa hiyo hatutoe fungu la 10. No, no, no. Tunatoa. Lakini tunatoa sio kwa sababu tunatafuta uhalali mbele za Mungu. Tunatoa kwa sababu tayari tuna uhalali mbele za Mungu. Tunafunga sio kwa sababu tunatafuta uhalali mbele za Mungu. Tunafunga kwa kuwa tayari tuna uhalali kwa sababu ya Yesu Kristo. Si ninapomwamini Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba, dhamiri yangu inaoshwa. Ngoja nikuonyeshe tena Waebrania 9. Waebrania 9. Tuanze mstari wa 11. Unakumbuka tumeona msamaha wa dhambi, ukombozi inaitwa ni msamaha wa dhambi. Tunaanza mstari wa 11 tena mpaka mstari wa 15. Waebrania 9:11 hadi 15. Anasema lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwako, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Na ukombozi wa milele nini? Msamaha wa dhambi wa muda gani rafiki? Wa milele. Unajua maana ya milele? Si ukisoma Waefeso 1:7 na Wakolosai 1:14 anasema ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo anasema wewe na mimi baada ya kumwamini Yesu Kristo tumepata msamaha wa dhambi wa muda gani? Wa milele. Maana yake dhambi zilizopita, Dhambi zilizoko na dhambi zitakazokuja, kila kitu milele yote zimeondolewa. Ndio maana Yesu pale msalabani alisema imekwisha. Sasa sikia hii 13. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Anasema sababu inayokunyima wewe kuwa na freedom, uhuru wa kumwabudu Mungu aliye hai, sababu kwamba ukisema mbele za Mungu unajisikia hatia, unajisikia kwamba wewe haufai, unajiona kuwa wewe ni mchafu, ni kwa sababu hujamwamini Yesu Kristo na haujaamini kuwa damu yake ilikupatia ondoleo la dhambi la milele, na ndio maana ndani mwako bado unapata shida. Ndio maana ukienda mbele za Mungu unaanza kwa kuomba msamaha wa dhambi, na unapoomba msamaha wa dhambi maana yake ni kwamba unasema siamini kama damu ya Yesu kwamba imenitakasa ikanifanya mimi mbele zako kuwa mwenye haki, kuwa mtakatifu, asiye na hatia, asiye na mawaa wala lawama. Siamini katika hilo. Ndio maana dhamiri yako inakusumbua, kwa hiyo unaanza kuomba rehema. Ndio maana makanisa karibu yote yakianza ibada zao Jumapili wanaanza kwa kuomba rehema au maombi ya utakaso. Kwa sababu gani? Hawaamini kwenye kile ambacho Yesu Kristo alikifanya. Hawaamini kwamba Yesu Kristo anatosha. Hawaamini kwamba Yesu Kristo kupitia kazi yake ya msalaba dhambi zao na makosa yao na uovu wao na uasi wao uliondolewa milele yote, na kwamba Mungu haukumbuki tena. Ndio maana dhamiri yako inakusumbua, kwa sababu maombi ya rehema ni matendo mafu, hayaondoi ile shida iliyoko ndani mwako. Ndio maana unatubu asubuhi, alafu usiku tena unaomba msamaha kabla hujalala. Ukiamka alfajiri unaanza kutubu kwa sababu ya unauliza kwa nini unatubu asubuhi, unasema usiku nilipolala niliota vibaya. Kwani wewe ndio unapanga ndoto? Wewe huoni kwamba ibilisi anakuvuruga akili? Wewe haupangi ndoto rafiki. Usikubali kurubuniwa na ibilisi. Ingekuwa matendo yetu ndo yanatupa uzima wa milele, matendo yetu ndo yanaondoa dhambi, basi kusingekuwa na sababu ya Yesu kuja. Inakuwaje ukiwa na mpagani ana matendo mema lakini hamwamini Yesu, wewe mwenyewe kwa kinywa chako unasema kwamba hawezi kuwa na uzima wa milele? Alafu wewe hapo unayemwamini Yesu Kristo unajidanganya kwamba uzima wa milele unautunza kwa matendo yako mema, wakati umeshasema mpagani matendo yake mema hayawezi kumpa uzima wa milele. Hauoni unakuwa una double standard? Hauoni kwamba wewe ni unafiki? Na ndio maana labda watu wengi wa duniani wanaona watu waliokoka ni wanafiki kwa sababu wana double standard. Stop it. Na kueleza kwa upendo. Stop it. Sikiliza. Ukikubali ukaamini kile ambacho Yesu Kristo amefanya na damu yake, dhamiri yako inaoshwa, utaweza kumwabudu Mungu kwa ujasiri. Si, ngoja nikuonyeshe maana yake nini. Si dhamiri yako kuoshwa kuweza kumwabudu Mungu. Twende mlango wa 10 tumalizie. Mlango wa 10 tumalizie. Anasema hivi. Anasema basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mambo yatakayokuwako, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa sababu kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kumkamilisha wakaribiao. Anasema unapotumia utaratibu mwingine nje ya Yesu haiwezi kukamilisha wewe. Bado tutaiona hautoshi. Sasa nataka kuokoa muda, tena mstari ule wa 10. Sikia mstari wa 10 anavyosema. Katika mapenzi hayo hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Alafu anasema hivi, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo Yesu kwa toleo lake moja la damu yake amekupatia dhabihu iliyokukamilisha hata milele. Alafu anasema hivi, aliketi mkono wa kuume wa Mungu, tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Sasa sikia mstari wa 14. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kwa hiyo kwa toleo moja rafiki, mimi na wewe tumekamilishwa hata milele. Na Roho Mtakatifu naye anashuhudia Amshuhudia, kwa maana baada ya kusema, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Kwa hiyo Mungu hakumbuki dhambi zako wala uasi wako. Kwa nini wewe unakumbuka? Anasema basi ondoleo la hayo liko hapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo hamna toleo lingine kwa ajili ya dhambi. Kubali kazi kamilifu ya Yesu. Tia imani. Ukitia imani kwa kile ambacho Yesu Kristo amefanya na msalaba wake, hiyo inaitwa toba iletayo uzima. Ukiaminia kwenye mwenendo wako na maneno yako na Zaburi yako 51 na kuomba kwa sababu kanisani kwetu na dhehebu letu wanafanya hivyo, inaitwa kutubia kazi iliyokufa. Na mwisho wa siku inakupeleka jehanamu. Sasa sikia 19. 19 anasema hivi, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo ujasiri tunaupata hapa kuingia mbele za Mungu, damu ya Yesu. Sio kwa kuomba, kwa kuwa damu imeshamwagika naweza kuingia muda wowote, wala hata sihitaji kuongea chochote. Anasema hivi, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, sio iliyokufa, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya. Dhamiri mbaya ni ipi? Matendo mafu. Tumeoshwa miili kwa maji safi. Anasema damu ya Yesu tu ndio inaweza ikaosha dhamiri yako unapoiamini na ukawa mbele za Mungu muda wote unajiona ni mkamilifu, pamoja na kwamba inawezekana na makosa na mapungufu hapa na pale. Sasa kwa kumalizia niseme hivi, Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 30 hadi wa 31. Niseme hivi, bali kwa yeye, yani Yesu Kristo, ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu aliyefanywa kwetu hekima. Kwa hiyo Yesu Kristo ni hekima kwako ndugu, itokayo kwa Mungu. Na Yesu Kristo ni haki na utakatifu na ukombozi. Yesu Kristo ni hekima yako, ni haki yako, ni utakatifu wako na ukombozi wako. Anasema kusudi nini? Kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Kwa hiyo usijisifie kitu kingine chochote, ona fahari juu ya Bwana, kwamba Mungu kwa kukupenda wewe akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo afe msalabani ili wewe uwe mwenye haki, uwe mtakatifu, usio na hatia, mawaa wala lawama mbele zake. Na kwa sababu hiyo Yesu ndiyo hekima yako, haki yako, utakatifu wako na ukombozi wako. Ukiamini hivyo, maana yake ni kwamba hiyo ni toba iletayo uzima. Ukitafuta kitu kingine chochote cha kupata uhalali mbele ya Mungu zaidi ya Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba, inaitwa ni kazi zilizokufa. Kwa hiyo maombi yote ya rehema ni kazi zilizokufa. Basi tafuta message inayoitwa ondoleo la dhambi, utaelewa kwa kina jinsi ambavyo dhambi imeshughulikiwa. Mpaka hapo tumefikia mwisho. Tukutane kwenye somo lijalo. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.